Kila kitu kinaanza na unabii. Kila kitu, kama si unabii basi utabiri. Kila kitu kinaanza na unabii au utabiri. Hata kanisa msingi wake ni mitume na manabii. Kila kitu, narudia tena, nisikilize hapa watu wa audio, video na kule YouTube na hapa Arusha. Kila kitu kinaanza na unabii. Ndoa inaanza na unabii. Kuna unabii ulitolewa kwamba binti utaolewa na huyu, kijana utaoa pale. Unabii ulitoka au ilitabiriwa. Familia pia ni unabii ulitoka, utakuwa na familia ya aina gani? Lazima. Jamii pia ni hivyo hivyo, mpaka taifa. Mungu anamwambia Abrahamu, nitatoa mataifa kwenye viuno vyako, unabii. Nitatoa wafalme kwenye viuno vyako, ni unabii. Hiyo nchi ambayo umekalia itakuwa ya kwako, ni unabii. Kila kitu kinaanzia kwenye unabii. Kwa nini watu wana maisha magumu? Walipuuza unabii ulivyotoka, wakauacha, wakaamua kufuata akili zao. Walipuuza utabiri wa mtu mmoja wa Mungu, alitoa utabiri, mtu akapuuza. Mpaka uchumi wako, hali mbaya ya uchumi. Kuna mahali hukufuata unabii au hukufuata utabiri. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo mambo yakiwa magumu, mahali ambapo inafaa urekebishe, urudi wapi? Kwenye unabii au utabiri. Sasa naomba tuanze na kuangalia asili ya unabii. Unabii tunautoa wapi? Unabii tunautoa wapi? Tuanze na Hesabu 12 mstari wa 6. Mama nisomee. Leo mchungaji hayupo, kwa hiyo nisomee. Na huu mstari si mnaujua wengi tu, maana mara nyingi huwa nausomaga huu mstari. Na hapa anaongea Mungu mwenyewe. Yaani unabii tunautoa wapi? Haya mambo ni marahisi, ila tu kuna watu wanafanya haya mambo kuwa magumu. Kuna baadhi ya watumishi wanafanya mambo ya unabii kuwa magumu, wakati kumbe sio magumu kabisa. Soma.
Kisha akawaambia, sikilizeni basi maneno yangu.
Sikilizeni basi maneno yangu.
Akiwapo nabii kati yenu,
Akiwa nabii katikati yenu,
akiwapo katikati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono,
Mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono.
nitasema naye katika ndoto.
Nitasema naye katika ndoto.
Ndivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa, yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote, kwake nitanena mdomo kwa mdomo.
Ndiyo. Ndiyo. Nitanena misemo midomo na midomo. Ishia tu hapo hapo, inatosha. Hapa sio mimi nimeongea. Biblia yenu kwamba unabii uko wapi? Unabii upo kwenye ndoto, unabii upo kwenye maono na misemo ya Mungu. Asikudanganye mtu yoyote. Asitokee askofu hapa anakudanganya. Asitokee mchungaji. Unabii uko hapa kwenye ndoto, maono na misemo ya kimungu. Hapa ndio kuna unabii. Ndio maana hata wewe pia kuna siku umelala, Bwana akasema na wewe kwa ndoto, ukapewa maelekezo uishi vipi, ukayaacha yale. Bwana alikusemesha nini kinakuja mbele. Mimi ni Mungu ninayekutangazia mwisho wako tangu mwanzo. Ukaambiwa baada ya miaka 5 nini kinakuja, ukaambiwa kimetokea, umeacha unabii, maisha magumu yanakuja kabisa. Ukaambiwa labda baada ya mwaka mmoja mtoto wako labda atakuwa 1, 2, 3. Unaambiwa ili uepushe au uruhusu. Kwa njia gani? Ndoto, maono, misemo. Unabii uko hapa, na Mungu hajawahi kutabiri hata siku moja. Mungu sio mtabiri. Mungu sio mtabiri. Mungu huwa hatabiri, kwa sababu unabii ni sauti ya Mungu kwa nani? Kwa wanadamu. Sauti ya Mungu kwa wanadamu ndio unabii wenyewe huo. Kwa hiyo Mungu hawezi tabiri. Utabiri ni sauti ya ulimwengu kwa watu.
Haleluya. Naomba tu nifundishe vizuri hapa kimaandiko, kwa sababu pia nimeona huku kwenye mtandao wa YouTube watu wanafundisha mambo ya kinabii hawafungi Biblia. Sasa huu unabii wanatoa wapi? Kila kitu kina misingi yake, kila kitu kina misingi yake. Mtu kabisa anaota ndoto yake, anatafsiri kwa akili yake. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Ndio kupotea huko sasa, ndio kupotea. Kumbe umeota ndoto ili utafsiri, njoo kwenye maandiko, njoo kwenye Biblia. Biblia inasema nini? Hakuna ambacho hapa hakuna. Umeota unapanda mti, usianze kutafsiri mti kwa akili zako. Biblia ikisema mti inaongelea nini? Kuna watu mpaka leo hii wameshindwa kujua mti wa ujuzi wa mema na mabaya, mpaka leo hawajuaji watu hawajui kwamba ule mti pale ni nini. Mtu anajua eti ni mti, ni mti kweli, tunda tunda kweli. Hapana, akisema mti ni mtu, ni mtu. Kuna mtu mwenye kuleta uzima, kuna mtu mwenye ambaye anakuletea mambo ya mazuri na mabaya, mchanganyiko anakuletea. Alafu kuna watu wengine ni wazuri wanaofaa kuliwa, miti na matunda yanafaa kuliwa. Ndio tafsiri yake hiyo. Watu wanaambiana ujinga ujinga. Bwana asifiwe sana. Yaani watu wanakosea. Ndio maana watu wa Mungu mniombee tu uhai, niendelee kuishi. Yaani mniombee uhai niendelee kuishi. Tawasaidia sana kweli kabisa. Watu wamedanganywa tu, lakini Biblia iko wazi, iko wazi kabisa. Nyoka akaja akampa nani? Hawa lile tunda. Nyoka ni nani? Nyoka si Ibilisi? Ni ndani mdanganyifu, si ndio? Kwa hiyo Hawa alidanganywa na nani? Na Ibilisi. Hakumpa tunda kweli apple akala au nyanya au mapera au maembe. Alimfuata nyoka, yaani Ibilisi alimtokea akaanza kumsemesha, anamwambia kwamba wewe jifunze tu haya mambo, ni vizuri ukayajua mabaya ya mtu ili uishi naye vizuri. Ni vizuri ukajua mema ya mtu ili uishi naye vizuri. Kumbe Mungu hataki hivyo. Mungu anataka hivi, ujue mambo ya uzima, mambo ambayo yatakupa uzima kwenye maisha, sio kujua mema na mabaya ya mtu. Jua mambo ya uzima, si ndio haya ambayo leo tunaishi nini? Unaanza na mtu kwanza, unaangalia ana mazuri mangapi, ana mabaya mangapi, unaanzia hapo. Mti ule wa nyoka yule, kumbe angalia huyu ana mangapi ya uzima, nichukue. Na nisikia vizuri, nyinyi Waswahili mna usemi wenu, mnasema hivi, bata ukifanyaje? Malizia, bata ukimfunza hamjui usemi, utamla. Unamkagua bata, bata ulipita wapi wewe? Mtaro gani ulipita wewe? Uliingia choo gani bata? Hutakula hiyo nyama, hutakula. Wewe angalia tu huyu bata, ni kila na uzima, gonga. Paulo akawaambia watu, mkaribishwe mahali msiulize ulize hii nyama ni ya nguruwe, ni ng'ombe, mbuzi. Wewe una njaa? Angalia hii nyama ina sumu, haina, kula. Naeleweka vizuri eh? Naeleweka vizuri eh? Yaani unajua kipindi cha Agano la Kale watu walikuwa wanaelewa unabii sana, wanaelewa unabii. Lakini leo hii hapa maaskofu wetu hawa wa dini hawa wamewaharibu watu. Mtu mpaka anamwambia hivi, Mungu anafanya kazi kwa mashauri yake, mtu hataki. Mtu hataki kwamba Bwana anafuata mashauri yake, sio ya kwako. Wewe jishikize kwenye ya Bwana. Mtu hataki. Haleluya. Kwa hiyo unabii ni sauti ya Mungu kwa wanadamu. Hiyo sauti inakujaje? Inakuja kwa ndoto, kwa maono, kwa misemo. Misemo iko wapi? Kwenye Biblia hapa. Naeleweka? Narudia mara ya mwisho watu muelewe. Unabii unakujaje? Unakuja kwa njia Tatu. Ya kwanza ndoto, maono, misemo. Misemo iko wapi? Biblia. Haya, ya pili utabiri. Utabiri huu utabiri ni wa kwenu au ni wa kwetu sisi? Utabiri tunautoa wapi? Ipo kwenye kitabu cha Danieli. Hebu soma tu Danieli tu, Danieli 9 mstari wa 2.
Katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Danieli,
Ndiyo. Mimi Danieli
kwa kuvisoma vitabu nilifahamu hesabu
kwa kuvisoma, kwa kusoma vitabu nilifahamu hesabu ya miaka ya nani?
miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii ya kuutimiza ukiwa wa Yerusalemu.
Yeremia nabii, Ya kuutimiza ukiwa wa Yerusalemu. Ishatoka hapo. Huyu ni Danieli, ni msomi wa vitabu, akajua unabii ambao aliutoa nani? Yeremia wa Yerusalemu kuwa ukiwa, yaani utabiri ambao alitoa Yeremia. Kwa hiyo utabiri ni usomi. Utabiri hata wewe pia unaweza ukafanyaje? Ukatabiri. Tegemea tu umesoma nini, kwa sababu msingi wa utabiri ni elimu ya vitabu na taaluma basi. Haleluya, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Utabiri ni mahesabu ya matukio na wakati. Yaani utabiri uko kwenye hesabu, matukio na nini na wakati. Anaeleza kwenye hii Danieli hapa kwamba huyu yeye amesoma vitabu akajua kuhesabu, akajua na tukio kwa wakati. Anaelezea hapo. Nanisikia vizuri? Nanisikia vizuri? Lazima na wewe Mkristo ujue kutabiri maisha yako, ujue pia kumtabiri mtu, kutabiri rafiki zako, ndugu zako, mke wako, mume wako, hata pia mchungaji wako pia umtabiri. Lakini utawezea wapi? Kwa kusoma nini? Vitabu. Sasa ukiwa kabisa wewe ni msomi mzuri wa Biblia, huwezi kushindwa kutabiri, huwezi kushindwa, huwezi. Hakuna kitu kitakuja usijue, hata kama hauna roho ya unabii, hauoti ndoto, hauoni maono, lakini kwa sababu tu wewe ni msomi wa kitabu Biblia hiki, basi una uwezo wa kutabiri na wewe. Kuna usemi wa Kiswahili anasema mkataa pema,
Mabaya panamwita,
mkataa pabaya
pema panamwita,
panamwita. Umeona eh? Kwamba mtu ambaye anatoa mema hayataki, maana yake iko wapi?
mabaya.
Si hesabu hiyo, si hesabu ya tukio, kwamba kuna matukio mema na matukio mabaya. Ukiyakataa mabaya tu, basi upo kwenye mema. Mema ukiyakataa tu, mabaya haya hapa. Sasa kuhesabu kibibilia, kuhesabu kama wewe ni Mkristo na Biblia ndio kiongozi wako, wataka uhesabu ulimwengu au dunia, unauhesabu kwa maandiko. Kwa mfano hesabu si namba, si namba eh? Sasa kila namba ina nini? Ina mambo yake. Haya mambo unayatoa wapi? Kwenye Biblia. Kitabu gani? Mwanzo. Mungu alihesabu namba 1 mpaka ngapi? 7. Mwisho. Mungu hana 8, 9, 10, 11, hana hizo. Alihesabu kaishia. Hebu leo kabisa kabisa niwape mfano wa uhalisia na mtaona kabisa. Kwa mfano akisema namba 1 kwenye Biblia ikoje? Siku ya kwanza. Hebu soma tu Mwanzo 1:1. Niwafundishe kwamba hata na nyinyi mambo haya, yani Mkristo akianguka ni yeye. Yaani ni yeye tu, Mungu hajamsikiliza. Hebu soma mpaka 5.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Hapo mwanzo. Mwanzo maana yake ni kuanza. Kuanza ni nini? Ni moja, si ndio? Mbingu alianza na kuumba. Kwa hiyo siku ya kwanza inahusu nini? Uumbaji wa nini? Mambo ya mbingu na mambo ya nchi. Nitakwambia, endelea. Endelea mama, endelea.
Nayo nchi ilikuwa ukiwa, tena utupu na giza ilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, ndio, Ndio.
Roho ya Mungu Ikatulia juu ya uso wa maji.
Ikatulia juu ya uso wa maji, ndio.
Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru.
Iwe nuru, Ikawa nuru.
Mungu akasema nuru ya Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema.
Ndio.
Mungu akatenga nuru na giza.
Akatenga nuru na giza,
Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja.
usiku, Siku moja. Ukichukua miaka yako ukijumlisha, ikija moja, mambo hayo ya Mwanzo 1:1 yote yapo, yote yapo, yote yapo. Haya, hapo tumeweka summary. Siku ya kwanza kuna nuru, ya pili anga, ya tatu chipukizi la jinsia au production, uzao. Siku ya nne maono, si mianga mikubwa, eh? Mianga miwili. Kazi ya jua nini? Si kutoa mwanga, maanake ni maono, uweze kuona maono makubwa na madogo. Mwezi maono madogo, jua maono makubwa. Siku ya tano ni uhai, kila chenye uhai kitembee, uhai. Siku ya sita utawala. Saba kustarehe, kupumzika, kuwa huru. Unanisikia vizuri eh? Nimeenda hapa spidi. Kwa mfano, hebu tuangalie mfano. Mwaka gani huu? 2000 na ngapi? Na 25, si ndio? Ni mfano. Alafu utaona ndo mule mule. Huu ni mwaka 2000 na ngapi? Na 25. Niandikie tu hapa, sawa eh? 2025. Sawa sawa. Mungu hana 2000 na ngapi? Hana. Yeye ana moja mpaka ngapi? Mpaka saba. Kwa hiyo hapa nitakiwa nipate namba tarakimu moja tu. Kwa hiyo naweka jumlisha hapa, jumlisha, jumlisha, sawa eh? 2 jumlisha 0 jumlisha 2 jumlisha 5 9. Je, kwenye Biblia kuna 9? Nisiweke hapa akili zangu kwamba unajua 9 maana yake ni hii. Hiyo 9 tafutia wapi? Kwenye Biblia. Haya, ukihesabu sasa ubao umejaa. Kwa mfano ukihesabu, naandikia tu hapo. Ukihesabu twende 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, si ndio eh? Kwa haya nahesabu, yaani hii 9 nahesabu, sawa eh? Niangalie 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, umeona eh? 8, nakuja hapa 8, si ndio? 9 iko wapi? Kwenye 2. Umeona eh? Haya, 2 kwenye Biblia kuna nini? Siku ya pili kuna nini kwenye Biblia? Ni siku ya nini? Ya anga. Hebu soma, soma tu. Kwa hiyo maana yake utabiri wa mwaka huu 25 upo kwenye 2. Soma namba 2 inasemaje?
Mungu akasema, na liwe anga katikati ya maji,
Na liwe anga, ndio,
likayatenga maji na maji.
Likatenga maji na maji. Umeona eh?
Mungu akalifanya anga, akayatenga yale maji yaliyo juu ya anga
Maji ya juu ya anga na nini?
Na yale yaliyo chini,
Yaliyo chini ya anga.
Ikawa hivyo.
Sawa, sikiliza hapo.
Akaliita anga mbingu.
Mbingu.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili.
Haya, siku ya pili. Njoo tuangalie hii siku ya pili, sawa eh? Si anga. Anga ni mambo ya wapi? Ya rohoni. Tunapata kitu kitu eh? Kwamba mbingu iko wapi? Kwenye anga, mambo ya rohoni. Sawa sawa eh? Haya, maji nini niliwaambia? Ni watu. Maji machafu, watu wachafu. Maji safi, watu safi. Maji ya bahari ni ulimwengu huo. Unaelewa vizuri eh? Kwa hiyo kuna maji ya juu, maji ya chini yakatenganishwa. Ukija hapa ambapo ni siku ya pili, utaona kwamba mwaka huu mwaka gani? Wa kiroho. Mambo ya rohoni yanafanywa, yaani kuna vitu vya siri siri vinaendelea, alafu vinatenganishwa. Je, ukiangalia hamuyaoni? Umeona eh? Haya, tutabiri tena kingine hapa. Ni haya mambo ni hii ni elimu ya Biblia. Nyingine, Tanzania ina umri gani sasa hivi tangu uhuru? Uhuru mwaka 61, si ndio? Mpaka leo ni miaka ngapi? 60 na ngapi? 64, si ndio? 61 leo ni 25, maana yake tuna miaka 64 ya uhuru, si ndio? Haya, Mungu ana 64. Chukua ile sita jumlisha nne ni ngapi? 10, si ndio? 0 jumlisha 1
Moja.
Naenda kwenye kitabu cha hapo kwenye 1:1, siku ya nini? Ya nuru na giza. Mungu akatenga nuru na giza. Kwa hiyo mwaka wa 64 kuna kutengwa wa nuru nuruni, wa giza gizani. Ikoje leo? Si ndio hivyo hivyo? Wa amani huku, wa huku huku, si ndio hivyo hivyo? Haya, chukua basi hata umri wako wewe vile vile, jumlisha tu umri wako wewe, labda wewe labda umezaliwa mwaka labda 2000, si ndio? Mfano 2000, sina namba mbili, tafuta mbili hapo, upo hapo, uko pale pale. Ndiyo Biblia inavyotabiri, sio watu wanapiga ramli. Nimeona kuna mtu anapiga ramli huku huku, anapiga ramli YouTube huku. Kutabiri unaenda na hesabu za Biblia ambazo sio chukua hii gawanya kwa hii, hamna kugawanya. Unachukua ile namba unaangalia wapi? Kwenye Biblia hapo. Wewe una miaka labda 38, chukua ile nane jumlisha tatu upate namba moja ambayo itaingia kwenye hizi hapa kwenye moja mpaka saba hapa. Unaona uko hapo hapo na wewe hapo hapo. Nanielewa vizuri? Njoo hata kanisa hili hapa liangalie lina umri gani, alafu njoo angalia leo tuko wapi. Okay, tuna umri gani hapa tangu tuanze 21, si ndio? Mpaka leo 25, miaka 4, si ndio? Haya, miaka 4, manake mwaka wa nne wa kanisa ni mwaka wa unabii, maono makubwa, si ndio? Njoo angalia mwaka huu umekuwaje, tuko kwenye unabii, yaani utaki usitaki, uko pale pale, naeleweka? Kwa hiyo unaishi kwa nini? Kwa utabiri au naeleweka vizuri? Haya, hebu niambie, maisha magumu unayatoa wapi hapo sasa? Kama tu si wewe, labda haujui au umejua umepuuza. Maisha magumu hapo yanaanzia wapi? Yanaanzia wapi? Labda nini? Kutokujua, au umejua umefanyaje? Umepuuza. Unamfuata yule mpiga ramli huku, anapiga ramli vibaya mno. Tisa maana yake ni hii, na nane maana yake ni hii, 15. Wewe Mungu ahesabu hivyo. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Wewe tu hapo ulipo, fika nyumbani, chukua umri wako, jumlisha, alafu utaniambia yote yapo. Unanisikia vizuri? Sasa ukiyapuuza yale ya utabiri na unabii, ndio pale maisha inakuwa ngumu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa msingi wa unabii, utabiri msingi wake ni elimu na taaluma, sawa eh? Msingi wa unabii ni ukuhani, utakatifu na sadaka. Hii iko kwenye hii Hesabu 12 kwamba huyu Aroni, Miriamu na Musa walikuwa makuhani, si ndio? Si ndio hivyo? Lakini pia walikuwa watakatifu, ila Musa alizidi utakatifu, si ndio hivyo eh? Lakini pia walikuwa ni watu nini? Ni watu wa sadaka. Kwa hiyo nabii anazaliwa hapa, anazaliwa hapa, nabii yuko hapa, kuhani, mtakatifu, sadaka. Nataka ndoto yangu mimi iwe ni ya kinabii, msingi wake uwe kwanza hapa, uwe na ukuhani, utakatifu na nini, sadaka. Imeeleweka vizuri? Yaani, ili ndoto yako iwe ni unabii, maisha yako wewe lazima yawe matakatifu kwanza, ili ibilisi asije akakudanganya. Uwe na msingi wa nini? Utakatifu kwanza, alafu ya pili uwe na ukuhani, uwe unajua kuziondoa dhambi, ni mwepuka dhambi, mtu ambaye unachukia dhambi. Ya tatu uwe pia mtoa sadaka kwa Mungu. Ndoto utakayoota hapa yenyewe, kila ndoto utakayoota unabii, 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 kwa sababu msingi wako uko wapi? Hapa. Ni magumu ya mambo, ni magumu, sio magumu, si ndio? Eh, lakini watu wanafanya mambo ya unabii haya kuwa ni mambo mazito, mambo magumu, hayasemeki, hayaongeleki, ili wewe uingie hofu, uingie uoga. Kumbe ni vitu simple tu, kuwa tu mtakatifu, kimbia dhambi, epuka dhambi, ziogope dhambi, toa, kuwa mtoa sadaka. Kila unabii unaokuja imo imo, lugha ya mtaani hiyo, imo imo imo. Lakini pia unaweza kufanyaje ukatengua unabii, na hata leo tutaomba hapa tutengue baadhi ya nabii ambazo Nimeziona zipo zinaendelea, tuzitengue, tuzitengue. Haleluya. Basi naomba tu leo niishie hapa kwa sababu ya muda, sawa sawa, eh? Acha leo niishie hapa kwa sababu ya muda. Tuombe tu leo tutengue nabii zote za kuzimu ambazo zipo. Kuna unabii ambao niliutoaga nafikiri ni 2000 na ngapi na 23 nafikiri mwanzoni, kwamba kuna shetani anakuja kupiga hii nchi. Nisirudie, si ndio? Nisirudie kwa sababu tayari mambo ndio yameshaanza. Tena ataanzia mahali fulani, ipo kule, ipo kule. Kwa hiyo nisirudie tu kwa sababu ya season, kwa sababu ya nyakati. Na ni kweli kabisa ameanza kutandika. Napoongea leo hii hapa, kuwa hai ni neema. Napoongea leo hii hapa, mimi na wewe tumekaa wote hapa, si ndio? Kuwa hai ni neema, sio kama zamani kwamba ni baraka kuwa hai. Napoongea leo tumekaa hapa hivi, huwezi jua hapa kesho kutwa hapa mmoja akaondoka hapa, aidha ni mimi au mtu yoyote hapa. Kwa sababu gani? Kuna unabii wa kuzimu umetembea kabisa, ni kabisa nimejaribu kuufunga huo unabii, lakini watumishi wenzangu anyway, tuache. Watumishi wenzangu wameenda kinyume. Kwa hiyo unabii unatembea. Naomba usimame. Sasa kwanza tuombe kama dakika 5 au 10, tushughulikie kutengua kila nabii za kuzimu, kila unabii wa kuzimu, unabii wa vifo, unabii wa mauti, tutengue hapa. Naomba usimame. Soma hapo ulipo vizuri. Haleluya. Soma vizuri. Sema natengua kila unabii unaotoka kuzimu. Sema natengua kila nabii, kila unabii wa shetani kwenye maisha yangu leo na utengua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema kila utabiri ulioachiliwa kwa ajili ya maangamivu ya taifa langu, ya familia yangu, ya maisha yangu, sema huo utabiri, huo utabiri, sema na utengua, sema na utengua, sema na utengua kwa jina la Yesu. Sasa anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba. Tengua kila unabii, kila unabii, kila unabii mbaya, unabii wa kuzimu, wa shetani juu yako. Hebu kila mmoja omba. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, natengua kila unabii wa kuzimu, natengua kila unabii wa shetani katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Natengua, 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 natengua unabii wa shetani uliotabiriwa, uliotabiriwa ya kwamba utakufa, ya kwamba utaumwa, ya kwamba utavunjika, ya kwamba utaharibikiwa. Huo unabii na utengua, utenguke, tenguka kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, tengua, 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 kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninatengua, natengua, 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 natengua. Sitakufa bali nitaishi, hata kufa bali nitaishi, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Biashara yako haitakufa, itaishi kwa damu ya Yesu. Ndio, ndio, ndio. Anza kutabiri, anza kutabiri, tabiria mema maisha yako, jitabirie mema kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Jitabirie, tabirie, omba, omba. Mashakanto rianda rabasika. Najitabiria yaliyo mema kwa damu ya Yesu Kristo, najitabiria uzima kwa damu ya Yesu. Ndio, kwa damu ya Yesu, ndio, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, natabiri uzima katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sema, ee Bwana Yesu, nipe njia ya kufikia ule unabii wangu wenye uzima wangu. Ee Bwana Yesu, nifanyie njia, nionyeshe njia, niwezeshe nitembee katika njia ya kufikia unabii wangu, ya kufikia utabiri wangu kwa jina la Yesu. Sema, ee Bwana Yesu, fungua macho yangu, fungua fahamu zangu, nianze kuona ile njia ya kuelekea Ndoto yangu, ya kuelekea maono yangu kwa jina la Yesu. Wewe shetani unayenifungia njia, ninakuamuru sasa, wewe na roho zako, sema toeka, sema toeka kwa jina la Yesu. Anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, fukuza, fukuza, fukuza yule anayekufungia njia, yule anayekufungia njia usifanikiwe, usifikie ndoto yako, usifikie maono yako. Anayefunga njia atoweke, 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 atoweke. Bwana amtoeshe rakamanda rabasika kwa jina la Yesu Kristo. Aliyekufungia njia katika uchumi wako, aliyekufungia njia katika afya yako, aliyefunga njia ya kanisa, aliyefunga njia ya mahusiano yako, ndio, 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 ndio. Bwana amuondoe njiani, Bwana amuondoe njiani, amuondoe njiani, amuondoe njiani kwa damu ya Yesu Kristo. Umasikini ambao umekaa njiani unakuzuia usipige hatua, Bwana utoeshe, Bwana auondoe. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Safisha njia yako, omba, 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 omba. Safisha njia yako, iwe safi, iwe safi, iwe safi, iwe safi, iwe safi, iwe safi, iwe safi. Njia yangu naisafisha, naisafisha njia yangu ya kufanikiwa, ya kubarikiwa, iwe safi, iwe safi, iwe safi. Omba, omba kwenye audio, omba, omba, omba kwenye video kule, omba, omba kwenye YouTube, omba, omba, omba. Ambia Bwana leo asafishe njia yako ya mahusiano, ya watoto wako, ya uchumi, ya afya, ya kazini, ya biashara. Njia itakasike, itakasike, itakasike. Mandarabasika. Bwana, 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 Bwana Yesu, Mwana wa Mungu uliye hai, ninaomba Bwana kwa ajili ya njia yangu ya utumishi wangu, Bwana ukaisafishe ikawe safi. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba kwa jina la Yesu Kristo. Sema, ee Bwana Yesu, nipe miguu ya kutembea kwenye maono yangu ulionipa. Nipe miguu ya kutembea na nitembee kwenye ndoto yangu ulionipa wewe. Ee Bwana Yesu, ninaomba sasa uniondolee vifungo, uniondolee vifungo vya miguu yangu kwa jina la Yesu. Sasa anza kuomba, anza kuomba, ombea miguu yako uanze kutembea, uanze kupiga hatua, afya yako ipige hatua, kazi yako ipige hatua, utumishi wako upige hatua, ndoa yako ipige hatua, mahusiano yako yapige hatua, yapige hatua, yapige hatua. Hizo kamba ambazo zinakufunga zikuachie, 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 zikuachie. Kila kamba iliyokufunga, kamba aliye mtu, kamba aliye mtu, kamba aliye mwanadamu aliyekufunga, kamba iliyo nchi, kamba iliyo ukoo, kamba iliyo familia, rama kwa jina la Yesu Kristo. Ewe kamba uliye mwanadamu, ewe kamba uliye jambo, ewe kamba uliye hali, ewe kamba uliye masikini, toeka, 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 toeka. Ndio, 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 ndio. Ewe kamba uliye elimu ya kuzimu, toeka. Endelea kuomba, usinyamaze. Ndio, ufunguliwe leo, ufunguliwe miguu yako, miguu ifunguke, miguu ifunguke, uanze kupiga hatua, uanze kutembea, upande viwango vya uchumi, upande vya afya, upande familia, upande ndoa, upande, katika damu ya Yesu Kristo. Taifa letu lianze kutembea, litembee, litembee, litembee kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, mwana wa Mungu aliye hai. Tembea, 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 tembea. Natembea, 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 natembea sasa. Naanza kutembea, natembea, natembea, natembea. Ndio, ndio, ndio. Naanza leo kutembea. Leo naanza, leo naanza, leo naanza kutembea. Leo naanza kupiga hatua. Leo naanza kupanda viwango. Leo naanza kubarikiwa. Leo naanza kufanikiwa. Leo naanza, leo, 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 leo. Today, today, today. Leo, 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 leo. Kwa jina la Yesu Kristo. Leo naanza kuwa na afya njema. Naanza leo, leo, leo kutembea katika jina la Yesu Kristo. Leo naanza kushika fedha. Naanza leo, leo, today, leo kwa jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, omba, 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 omba. Omba, omba, utembee, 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 utembee. Hiyo miguu ifunguke, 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 ifunguke. Funguka, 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 funguka kwa jina la Yesu Kristo. Funguka, funguka. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Ndio, ndio, ndio. Upande viwango, upande, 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 upande. Oh, upande, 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 upande. Maisha yako yasogee, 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 yasogee. Yaende, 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 yaende. Aliyekufunga akuachie.
Akuachie, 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 akuachie aliyekufunga, akuachie, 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 akuachie ile kuzimu iliyokushikilia, ikuachie, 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 ikuachie. Wewe kuzimu, wewe shika nchi, achia nchi, achia nchi, achia nchi, achia nchi. Rama mama, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Ndio. Endelea kuomba, kemea mapooza, kemea upoozaji, kemea upoozaji, kemea kuzubaa, kemea kuzubaa. Oh, kuanzia leo usizubae tena, kuanzia leo usipitwe, kuanzia leo yamandarabasika shakamankuriyamdarabasika. Nakataa kupooza, nakataa kuzubaa, sizubai, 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 sizubai. Ndio, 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 nakataa kupooza kwa damu ya Yesu Kristo, nakataa, nakataa kuzubaa kwa damu ya Yesu, ndio, nakataa kupoteza muda, nakataa, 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 nakataa. Muda wangu haupotei, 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 haupotei. Taimu yangu haipotei, oh, saa yangu haipotei. Endelea kuomba, omba, omba, omba. Omba, omba, ombea muda wako, ombea wakati wako, usipotee. Wewe usipotee, ndio, ndio, ndio. Umri wako usipotee. Shaka mantorianga rabasika, manda rabasika, shaka manda rabasika, kwa damu ya Yesu Kristo, saa yangu haipotei, haipotei. Oh, umri wangu haupotei. Rama rabasika, umri wa kanisa haupotei, umri wa nchi haupotei. Endelea kuomba, usinyamaze. Endelea kuomba, ndio, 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 ndio. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Bashantori yangu kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba onekana, Bwana onekana, Bwana onekana, Bwana dhihirika, dhihirika leo Bwana, dhihirika leo Bwana. Ee Yesu, jidhihirishe leo, dhihirika Bwana, dhihirika Mfalme, dhihirika Bwana. Onekana Bwana, onekana, onekana, onekana leo kwenye maisha yangu Bwana, onekana, onekana Bwana Yesu, kwenye afya yangu onekana, onekana Yesu, nakuita Yesu leo, uonekane, uonekane, uonekane Bwana. Oh Bwana, onekana, onekana, onekana. Maana wanadamu wanakuficha, lakini Bwana leo atakuonyesha kwenye mataifa ya kwamba ukuu wake ni mkuu. Rakamango rabasika. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Mwite Bwana, mwite Yesu, mwite Yesu. Ndio, mwite Yesu, ndio, ndio, ndio. Rakamango yanga rabasika, shekamango yanga rabasika. Nyota yako iliyofichwa, oh, leo leo ikangae, leo leo ikangae, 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 ikangae. Leo nyota chukua wewe katika nyota yako siku ya leo, iachie, waachie, waachie, waachie. Hiyo nyota ambayo imefunikwa na maneno machafu, oh, iachiliwe leo, iachiliwe leo, leo iachiliwe, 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 iachiliwe. Hiyo nyota ambayo leo imefunikwa na kinyesi, oh, itoke, itoke, itoke. Shama mama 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 mama. Rakantorianga basuka, yemandorianga basuka. Katika jina la Yesu naita uzima, naita uzima, naita uzima, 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 uzima ushuke. Ye mangara basika. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Ukaanze kung'aa sasa, ukaanze kung'aa sasa, ukaanze kuonekana, ukaanze kuonekana sasa. Kule ambapo umefichwa, utoke huko, utoke huko. Bwana akutoe huko, Bwana akutoe huko mafichoni, utolewe huko. Oh, wakuu waanze kukuona, wakuu wakuone na wakutumie, oh, kwenye baraka zake, katika jina la Yesu Kristo, Bwana Mungu aliye hai. Bwana niinue, Bwana niinue, Bwana niinue, Bwana niinue. Inua watu wako ee Bwana, inua watu wako ee Bwana. Bwana niinue, niinue, niinue Bwana. Oh, inua mnyonge kutoka mavumbini. Bwana niinue sasa. Inua watu wako ee Bwana, inua kazi yako ee Bwana, inua nchi ya Tanzania Bwana, iinue jamii yetu, iinue watoto wetu, wainue, inua hawa watoto wetu ee Bwana, wainuke hawa watoto, wainuke waliokuwa mkia, wao wasiseme mkia, wewe vichwa, wewe vichwa, wewe vichwa. Shaka manda rabasika, ye mantori yanga rabasika. Endelea kuomba, omba, omba, omba tu, omba tu, omba tu. Kule YouTube omba tu, omba tu, kida. Kule kwenye audio, omba, omba tu. Omba kwenye audio, omba, omba, video, omba, omba, omba. Ambia Bwana leo akuinue, Bwana akuinue, akuinue, asikuache chini. Shanda rabasika, manda rabasika, katika damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Endelea kuomba, endelea kuomba, oh, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, nakushukuru kwa wema wako Bwana, asante maana wewe unaweza yote. Asante mfalme wa amani, asante Bwana Yesu, asante Yesu kwa uzima wako. Baba, nakushukuru Bwana, nakushukuru. Asante Bwana Yesu kwa kutenda matendo yaliyo makuu. Asante Bwana Yesu, maana wewe ni muweza yote. Asante Yesu, asante Yesu, asante Bwana Yesu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sema asante Yesu kwa kuniinua. Sema asante Yesu kwa kusema nami. Sema asante Yesu kwa kuniosha na kunisafisha. Sema asante Yesu kwa kunipa hatua mpya kuanzia siku ya leo, kwa jina la Yesu. Kaa kimya. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, asante Bwana Yesu kwa uzima wako. Asante Bwana Yesu kwa uponyaji. Asante Bwana Yesu kwa uweza. Asante Bwana Yesu, maana wewe ndio unayetenda, wewe ndio unayeponya. Bwana, ukazidi kukuona wewe mpaka siku ya kesho. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya watu hapa Arusha, watu wa audio, watu wa video, watu kule YouTube. Bwana ukatubariki, Bwana ukatuinue usiku huu tukuone wewe, sema nasi mfalme amani. Hata yale ambayo tuyafahamu Bwana tufunulie tuweze kuyajua, lakini pia Bwana tukumbushe maono, tukumbushe ndoto, tukumbuke asubuhi, katika jina la Yesu Kristo, amen, amen. Basi Bwana nakubariki sana, uwe na jioni njema, uwe na usiku mwema, mpaka tena siku ya kesho.